Tunaye mkurugenzi mkuu wa TCRA ambao ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya mawasiliano, ambao nao ndio wanahusika vizuri katika zoezi hili la uhakiki. Sasa tuweze kufahamu yatakupata yapi tarehe ile iliyotangazwa itakapofika bado hujahakiki, yatakukuta yapi na wajibu wako ni upi, na unavyoambiwa ni kosa la kisheria. Je, kama kweli ni la kisheria, ukienda kinyume na sheria hii nini kitakusibu? Tumkaribishe sana, ameweza kufika katika studio zetu za Jambo Tanzania ili tuweze kuzungumza naye. Karibu sana mheshimiwa.
Mkurugenzi mkuu wa TCRA Daktari Jabiri, karibu
Dr. Jabir, karibu sana.
Karibu sana.
sana.
Tunakushukuru kwa kuweza kufika Jambo Tanzania, maana kuna wengine nadhani wanapokea, wanaona huu ujumbe wanasema yale yale ya siku zote.
Ni yale yale.
Kwa hiyo inawezekana hata yani hata hatilii maanani, yani hasomi, yani kwa nini nisome?
Ile hela tumia kwenye namba hii.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Dr. Jabir Bakari kwa kuweza kufika katika Jambo Tanzania ili tuweze huu ujumbe kwanza, kwa kiasi gani watu wautilie maanani?
Ujumbe huu ni muhimu sana watu wakatilia maanani, kwa sababu kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hujahakiki namba au hiyo namba ambayo imekuletea ujumbe hujaihakiki, maanake ni kwamba ikifika tarehe 13 hiyo namba itakuwa haiwezi kufanya kazi tena kama hujahakiki.
Huu ujumbe unafika kwa watu wa mitandao yote au ni baadhi tu ya mitandao?
Hapana, unafika, ujumbe huu unapaswa kuwafikia wale ambao hawajahakiki na ni mitandao yote.
Hata mimi simu yangu ambayo ikipiga watu wanataka kuzimia.
Sasa unajua sasa hivi simu zetu zimekuwa na uwezo wa kuweka line zaidi ya moja. Kwa hiyo inawezekana line inayokuletea message hiyo ikawa ni moja ile ambayo haijahakikiwa.
Kwa inawezekana jana tujahakikiwa ndio maana ujumbe.
Aha.
Nyingine iliyohakikiwa haikuletea ile message.
Sawa, daktari, sasa hapo hapo wakati mwenyekiti ameanza kutangulizi hivyo, kuna mwingine sasa tunazungumza ndio yuko kwenye ndege airport pale au yuko bandarini pale anasafiri, mwingine anaenda Malawi, mwingine anaenda Kongo kule kupitia ziwa Tanganyika, anaenda kukaa pengine zaidi ya mwezi. Hili zoezi akilikosa inakuwaje?
Kwanza kuna baadhi ya nchi ambazo bado mitandao yetu ina roam, kwa hiyo ana uwezo pia bado wa kuhakiki akiwa huko. Lakini kwa wale ambao wanaenda kwenye nchi ambazo uwezo huo haupo, baada ya tarehe 13 hizi namba zitakuwa zimefungwa, lakini zitaachwa bila kuwa assigned kwa watu wengine kwa muda wa siku 90. Kwa hiyo tunategemea kwamba huyo mtu anayesafiri akirudi ataweza kuwasiliana na mtoa huduma wake na ataweza kupata ile huduma yake na kuendelea nayo.
Naam.
Huu uhakiki unakuhitaji uweke namba yako ya NIDA.
Ndio.
Sasa kwa wale Watanzania ambao bado hawana hiyo namba ya NIDA wanafanyaje?
Wanapaswa kuhakikisha kwamba wanapata NIN zao, ile namba, na sasa hivi si lazima uwe na kile kitambulisho. Ni kwamba tu umeweza kuwa na ile namba ya NIDA, unaweza kuendelea na ule wa usajili. Na kwa kweli, kwanza labda niseme nichukue hatua hii pia kushukuru wananchi kwa sababu hadi kufikia tarehe 5 juzi tuna jumla ya laini milioni 60.6 ambazo zimesajiliwa kwa kutumia fingerprints, alama za vidole. Lakini kati ya hizo laini milioni 58.7 hizi zimeshahakikiwa, ambao ni sawasawa na asilimia kama 97 hivi. Kwa hiyo laini ambazo hazijahakikiwa mpaka tarehe 5 juzi ni milioni 1.9, kama asilimia 3 hivi. Kwa hiyo tunawashukuru sana ambao wamesha. Kwa hiyo ambao hawajahakiki, kwa maana nyingine au kwa hesabu rahisi ni kwamba katika kila Watanzania au kila laini 100 watu 97 wameshahakiki. Kwa hiyo tuna watu watatu tu kati ya watu 100 ambao hawajahakiki, na hawa ndio ambao tunawasihi kwa siku zilizobaki basi wafanye uhakiki.
Hii taarifa inakuja kwa ujumbe wa maandishi.
Ndio.
Vipi kwa watu ambao hawana uwezo wa kuona, mnawafikiaje ili waweze kupata hii taarifa?
Kwenye zile simu ambazo hawa wanazitumia hawa watu wa namna hiyo, utakuta pia kwamba kuna uwezekano wa kuwa na maana umesema hawaoni.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo mkurugenzi?
Kwa ndio.
Kuna baadhi ya watu na mimi namfahamu mmoja ambaye Yeye alikuwa anaona, amepoteza uoni akiwa mtu mzima, alishakariri yani simu yake ilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule mtu anatumia simu ya kawaida kabisa, anajua hapa nikibonyeza anapata Janet wapi, anatuma kabisa ujumbe, ila kusoma hawezi kusoma.
Yeah, ndo hawezi
Akitaka kunipigia simu mimi anajua kabisa nikipata tatata nimempata, na anakupigia vizuri kabisa. Wewe tu fanya tu kumsevia jina halafu anapiga, lakini ujumbe inabidi asomewe.
some.
Sasa mtu kama yule anasaidiaje?
Sasa huyo tutaomba kupiga ile namba 100.
Kwa ghafla amezimiwa simu
Kwa sababu atakuwa anapata hizi taarifa, nani ataweza kupata usaidizi wa kutoka kwa mtoa huduma wake. Watoa huduma wote wamejipanga kwenye zoezi hili, wamejipanga kusaidia watu wa aina zote. Na sisi pia tumejipanga mpaka redio za vijijini kule, ili kila mtu aweze kupata taarifa hii.
na wasiojua kusoma na kuandika.
Lakini kwa sababu walianza kutumia hizi simu, tunaamini kwamba watapaswa kuwa, lakini tumejipanga kutoa misaada yote.
Na wana taarifa
Yaani najaribu kutaka kuangalia kuwaokoa Watanzania wengine wasije wakajikuta wanakosa huduma hii.
namna ya kuwa
Kuna mtu yeye anajua namna tu ya kutuma pesa na kupokea pesa kule kijijini. Bibi yangu anajua huduma ya kutuma na kupokea pesa ya mjukuu wake.
hiyo tu
Mambo ya bonyeza hii ni nini wala hayajui.
Ajui.
Kwa hiyo natamani kama kulikuwa kuna uwezo akapigia simu bibi yangu kule sijui Nyang'hwale, jamani, sajili namba yako, fanya hivi fanya hivi.
Aha, sasa hivi watoa huduma wanafanya hivyo.
Hamna hiyo huduma. Naam.
Kwa hawa ambao hawajahakiki, wengi wao wamepata simu. Unapigiwa simu na wanakuelekeza jinsi ya kuhakiki. Wanapigiwa.
Basi hapo roho yangu imesuzika. Ninaamini bibi yangu kule hatofungiwa laini.
Ndio.
Sasa jamani, hebu niachie nani?
bura
Ngoja kupumzika kidogo. Mkurugenzi, zoezi la namna hii lilisha, nadhani si mara ya kwanza ikafika hatua kwamba kila mtu asiyesajili hatapata huduma, ikafika hatua tunaanza na simu ambazo hazina zile email number au hazina ubora, ikafikia hatua sasa huruma fulani fulani ambazo zinajitokeza zimekuwa zikiwagharimu sana watu.
Nimesahau, nimezani niko peke yangu.
Sasa nadhani sijui mtatumia huruma gani tena. Wakati mwingine mtu inafika hatua unasema tutaziacha kidogo kwa muda. Sasa inawezekana muda huo mnaoacha watu wakaendelea kutumia mwanya huo, kuna zile message ambazo tunaendelea kuzipokea, ile pesa tuma kwenye namba hii. Matapeli wamekuwa wakitumia mwanya wa huruma fulani kwa nia njema, lakini wanaendelea kufanya uhalifu. Sasa tuna hii zoezi hili linaweza kusaidia kwa kiasi gani kudhibiti uhalifu wa namna hii wa mitandaoni?
Labda kwanza niwakumbushe kwamba hapo nyuma kabisa tulikuwa na line ambazo hata sikusajiliwa kwa alama za vidole, lakini zoezi hilo tulilifunga Desemba mwaka 2021. Kwa kuanzia Januari mwaka 2022 tulikuwa hatuna line yoyote ambayo haijasajiliwa kwa alama za vidole. Kwa zoezi lililofuatia baada ya pale ilikuwa ni kuhakiki, na tumeendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha, tunachotaka kuhakikisha ni kwamba kila line inayotumika imehakikiwa. Sasa ukiendelea kupata message za namna hiyo, tuna utaratibu wa kupiga namba 150 40 na ukaandika neno utapeli, halafu itakuruhusu kuweka ile namba hiyo ambayo imekuletea message ya ambayo haieleweki. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunataka pia yule aliyetuletea message ya kwamba hii namba inanitapeli, naye amehakikiwa, tunamjua. Kwa sababu vinginevyo na naweza nikatuma namba yako kwamba unanitapeli alafu ikafungwa
kwa nia ovu.
kwa nia ovu. Sasa ili kuhakikisha kwamba hiyo haitokei, kuhakikisha kwamba yule aliyetuma naye anajulikana kwa sababu laini yake imehakikiwa. Kwa maana hiyo ni kwamba ukitutumia kutoka kwenye namba ambayo haijahakikiwa, ile utekelezaji wake unakuwa una shida kidogo.
Nina swali nalipata ambayo kuna mtu anaweza akajiuliza, kama nilisajili kwa alama ya vidole, nilienda na kitambulisho changu cha NIDA ndio nilitakiwa nifanye vile. Kwa nini tena leo kuhakiki? Kwa nini hawakuhakiki siku ile ile na kwenda kujisajili? Kwa nini sasa hivi tunaanza kuleta habari za wanatupotezea muda wa mambo yao yale yale? Kwa nini hawakuhakiki?
Yeah, actually Ndugu mtangazaji, kilichotokea ni kwamba tulikuwa na mawakala, baadhi ya mawakala ya hawa watoa huduma ambao walikuwa si waaminifu. Maana ya kwamba wewe umeshafanya registration na fingerprint yako umeondoka, kumbe yeye aliendelea kurejista namba nyingine kwa kutumia fingerprint yako bila wewe kujua. Alafu baadaye hii namba inatumika au hiyo line inatumika kwenye uhalifu. Sasa baadaye unakuja kuunganishwa na wewe katika matukio ya uhalifu pasipo wewe kufahamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema hakiki na zile namba ambazo huzifahamu, basi maana yake hutazihakiki. Kwa hiyo maana yake ikifika tarehe 13 na zile zitaondoka.
Sasa najaribu kuangalia pia kuunganisha na swala la Janet. Kama kwenye zoezi la uhakiki ninachotakiwa mimi kufuata ule utaratibu ambao umeutangaza na natakiwa nitumie namba ya NIDA.
Ndio.
Kama mhalifu huyu tayari alikuwa ameshasajiliwa kwa namba ya Janet, lakini namba iko kwangu, jina ni la Janet na namba ya NIDA pia ninayo.
Ndio.
Sasa maana yake nikituma ile namba ya NIDA ya Janet, maana yake hii namba naweza kuhakikisha na mimi nimeihakiki. Kumbe iko kwa mtu asiyehusika.
Hapana. Namba ya NIDA uliposajili ulisajili na fingerprint. Kwa tunaamini kwamba kitambulisho chako unacho wewe mwenyewe na kitambulisho cha Janet hapa anacho yeye mwenyewe.
Janet hapa nacho.
Mfumo unatambua.
Kitambulisho. Kwa sasa kama wewe kitambulisho chako umempa huyu mhalifu, sasa hili ni zoezi lingine. Na ndio maana katika lile zoezi la kuhakiki ile star 106 hash ile, ukitaka kutoa zile nyingine tunasema lazima uwasiliane na mtoa huduma. Kwa nini? Ni lazima ukaweke fingerprint tujue kwamba wewe ndio mwenye kitambulisho hicho. Sababu unaweza ukawa unashika kitambulisho lakini si cha kwako.
Aha, yani kwamba unaweza kuwa una namba nyingine ulikuwa umezisajili lakini huzitumii tena, inabidi uziondoe kwenye mfumo.
Ndio.
Nimeona kuna
Kama usoko
Ili tambulike kwamba hutumii tena.
kwamba kufuta uhakiki.
ndio.
Aha.
Aha.
Aha. Sasa daktari, hapo hapo tunajua maisha yetu ya Kitanzania. Wapo baadhi ya watu wengi wa wengine wameandikisha au wamesajili kwa kutumia majina ya wafanyakazi wao, kwa maana wa ndani, wadada wasaidizi wale, wengine hata kijana kama kutoka kijijini kamfanyia hivyo. Mwingine kwa mfano bibi kijijini kama mtaja Janet kule Nyang'hwale, jina lilosajiliwa ni ya Janet, lakini namba kapewa bibi. Hii nayo inakuja kwenye zoezi la kufunga sasa.
Aha, ndio maana tunafanya hili zoezi ili kwamba kama kicho kitendo kilifanyika miaka 5 iliyopita, miaka 4 iliyopita, huyo mtu wala hujui yuko wapi, hiyo namba hujui tena, wala huikumbuki, wengine hukumbuki, ndio muda wake sasa. Ndio maana tumeita zoezi la kuhakiki. Tumeita zoezi la kuhakiki, ndio muda wa kubalansi, sio kwamba kwa sababu wengine unaweza kukuta alisajili namba ya mtoto wake kabisa wakati alikuwa bado hajafikisha umri wa miaka 18.
Umri ule.
Sasa imepita miaka 5, mtoto wake yule ile namba alimpa rafiki yake, rafiki yake akampa rafiki yake, rafiki yake akampa mwingine, na huyo mwingine sasa ndio anaifanyia uhalifu.
Kazi.
Kwa mfano, huyu mzazi maskini ya Mungu yuko nyumbani hafahamu, lakini huku kwenye mifumo inasoma jina la huyu mzazi wa kwanza kabisa.
Yeye
Kwa hiyo sasa inapokuja kwenye uhakiki, hii namba anaweza hata asiikumbuke, lakini ataona zile namba zake anazotumia muda ule, atasema hizi tu ndo nazozikumbuka, hizi nyingine sizikumbuki. Kwa hiyo basi anaondoka.
zinazimwa.
Yes.
Aha.
Kwa maana hiyo mzazi bado ana uwezo wa kumsajilia mwanae ambaye hajafikisha miaka 18.
Miaka 10 ni kama, kwa sababu wewe unaposajili namba zako kuna namba za kwako za tunaita primary, alafu unaweza ukasema hii kwa ajili ya modem, hii kwa ajili ya kazi fulani, hii kwa ajili za kwako. Pointer ni wewe. Kwa sababu sisi hatujui wewe hii line unampa tumie,
Watalii na wewe. Ni ambayo ni nani?
unataka itumikeje, kwa sababu wewe ndio unayetumia hizo line. Ni sawa sawa na hiyo simu yako hapo, umpe mtoto wako akatumie.
Haijulikana ni wewe unatumia.
Ni wewe.
Mimi ndio nitawajibika. Kwa maana hiyo hili zoezi sio kwamba hiyo tarehe 13 likifungwa ndio limefungwa. Mimi yule mwanangu wa miaka 18 nina uwezo tena wa kuhakiki nikaiondoa ile namba yake ajitegemee mwenyewe.
Kabisa.
Sasa kama huo uwezekano upo, ili kwamba tunafunga, ni kwamba mnafungia hizi zilizopo kabisa sasa hivi au inakuwaje? Kama bado mfumo utaendelea kuniruhusu mimi nitoe, kwa mfano huyu mwanangu mwaka kesho kwa miaka 18 namtoa.
Kwanza kama tulivyosema, madhumuni ya zoezi hili ni kupunguza hii wimbi la uhalifu linaloendelea, na tunataka tuhakikishe kwamba namba zote zinazotumika zimehakikiwa, kwa maana ya kwamba mtu amethibitisha kwamba hii ni namba yangu.
Lakini tunaishi. Kwa ina maana kwamba baada hata siku moja tu ikiongezeka, kuna wanaofariki, kuna wanaofanya nini. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litakuwa na uendelevu.
Niendelee.
Ila tarehe 13 ni kwamba zote ambazo hazijahakikiwa zinaondoka kwenye usajili. Lakini maana baada ya tarehe 13 na maana kutakuwa bado watu wanafariki, watu wanafanya nini. Kwa hiyo kuna maana kwamba kutaweza kukawa kuna laini ambazo zinaweza zikawatumika vibaya za watu ambao labda hayupo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba la baada ya muda inabidi tuwe tunahakikisha kwamba line hizi ni za wahusika wenyewe. Kwa sababu sasa hivi kama tunavyozungumza mpaka kufika tarehe 5 milioni 1.9 zinatumika lakini hazijahakikiwa. Maana yake ni nini? Maana yake uwezekano baadhi ya hizi ziko kwenye mikono ambayo ni ya wahalifu.
Na hilo kwenye kuzima Dr. Jabiri nalikumbuka sana. Nakumbuka kipindi kile simu mlivyotuambia zile simu zile kwamba ifikapo muda fulani tazimwa, zilizimwa kweli mwenyekiti, nakumbuka.
Zima.
Sasa bwana, msiponipata jamani, ndugu yenu ndio hivyo. Mjue. Kwa hili halina utani. Bila shaka tukizungumza hivi tunavyozungumza kutoka mamlaka TCRA, kuna baadhi ya wachache wadhani kwamba Tanzania hatujafikia teknolojia hiyo ya kuweza kuzima.
Kuzima.
Bila shaka hayo maneno kwenye mitandao yapo. Hebu tuhakikishe hapa ni kweli watakwenda au zitakwenda kuzimwa.
Ni kweli zitakwenda.
Maana kuna wengine ni Tomaso daktari.
Tunamaanisha na zoezi hili lilikuwa liishe mwanzo kabisa, kwa wale wanaofuatilia vizuri, lilikuwa liishe katikati ya mwezi wa 11 mwaka uliopita. Baadaye kwa busara sasa na kuona kwamba kuna watu bado labda wanahitaji muda zaidi, likasogezwa mpaka tarehe 31 Januari mwaka huu. Lakini kama mnavyoona, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na sekta, alisogeza tena siku 14 mpaka tarehe 13. Tarehe 24 Januari nafikiri mliona alitokea hewani. Na alisogeza pale kutoa muda kwa wale ambao walikuwa wamejisahau, alafu akasema itakuwa ni siku moja kabla ya tarehe 14. Sasa sisi tunasema kwamba vinginevyo basi tusingeweza kuwa tunaziona leo zimebaki ngapi, leo zingebaki ngapi. Kwa ukitaka
Ikupe tarehe 14.
kujaribu unaweza ukajaribia siku ile.
Kwenye tarehe 14 dokta, labda tutoe tu ujumbe kwa wapendanao kwamba usipojaribu hatihati ya kutokupatikana ndugu yako. Kwa hiyo ni vizuri ukamkumbusha mwenzi wako sajili, kwa sababu anaweza kwamba atakuwa patikani hewani.
Ndio.
Sasa ujumbe unasema ni kosa kisheria. Manake kama nikifanya kosa kisheria natakiwa niwajibishwe.
Ndio.
Hebu niambie wajibu sasa kisheria. Nikifanya hilo kosa kuna adhabu gani? Labda kuna adhabu inatokea mimi kutumia namba ambayo sijaihakiki?
Aha, kwanza ni kosa, kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia pili, maana yake ni nini hii niliyozungumza kwamba unaweza ukajikuta kwamba unaunganishwa katika makosa ya jinai kwa sababu inaweza ikawa imetumika vibaya hiyo line yako. Lakini pia si salama kwako kwa muda wote, na bahati nzuri tunazungumza hili tukio leo, mnajua ni Safe Internet Day duniani Ni siku ya usalama mtandaoni duniani leo tarehe 7. Kwa hiyo utakuwa hauko salama kwa ujumla wake kwenye kuendelea kutumia hiyo line. Kwa hiyo sisi na mnafahamu kwamba line za simu sasa hivi zinatumika kwenye ndio akaunti ya benki, ndio nini. Sasa kama utaendelea kuwa hivyo alafu ukaendelea kupata matatizo mengine inakuwa haiko vizuri. Kwa ndio maana tumeendelea kusisitiza, lakini pia kufuatilia kwamba at least watu wote wanapata taarifa, lakini wanafanya hili zoezi.
Kuna maanisha ikitokea laini yangu ikatumika kwa uhalifu, hata kama nitakuwa si mimi niliyehusika, nitakapokwenda kusimamishwa kizimbani sitajitetea kwamba hiyo laini mimi siitambui kama sikuwa nimeihakiki, kwamba mtakuja mseme na sisi mtu huyu hatumtambui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sheria moja kwa moja itambeba huyo.
Ni wewe, ni wewe ile wewe.
Mtu huyu hatumtambui. Sasa tujue baada ya tarehe 13 Imetokea kwa sababu kuna changamoto za kibinadamu zikatokea, mtu akawa ndio hivyo. Kwa mfano Musa anasema anaweza kawa hayupo ama anaumwa, yuko kalazwa huko, yani hata hajui kinachoendelea hapa duniani.
Safiri. Ndio.
Anakuja kuibuka tarehe 14 anakuta laini yake haipo hewani.
Ipo.
Watu kama hawa sasa, hatua gani watazichukua? Watasaidiwaje? Au tusiwaambie hiyo siri kwanza ili wajisajili?
Maana sija wakatega. Maana kuna wengine wanachukulia hapo hapo daktari kwamba kumbe.
Zile namba zitakuwa zimefungiwa na kama nilivyosema zitakuwa zimefungiwa kwa muda wa siku 90. Siku 90 zikiisha, maanake hiyo namba inaweza ikapewa mtu mwingine. Lakini zimefungiwa, hazitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo ukijitokeza kwenda kwa mtoa huduma wako ukasema hii namba ni ya kwangu, kwa hiyo naomba nirudishiwe, itarudishwa kuendelea kufanya kazi kwa jina lako, lakini itasitishwa kufanya kazi ile tarehe 13, kwa itakuwa haipo hewani mpaka yeah.
Mpaka ukaombe.
Sana huko kuomba nako ndiko ambako tunasema ni kwa siku 90 kama ilivyo sheria yetu sasa hivi kwamba line yako pia kama hukuitumia kabisa kwa siku 90, hiyo line inakuwa sio ya kwako tena. Kwa mujibu wa sheria unaigawa bila, asante sana,
Unaigawa bila taarifa.
Ameweka Kiswahili kizuri.
unaigawa bila taarifa
Sheria za viwanja.
Inabidi kuzikumbuka kweli hizo line.
Usipolipia ndani ya siku 90, kiwanja hiki kitapewa mtu mwingine bila
Mwingine
bila taarifa.
taarifa.
Asante sana, bila taarifa.
Nitaka Janet mkurugenzi akazie pale kwamba tumekuwa na ule ubinadamu wa Kitanzania, ujamaa wetu ule, kwamba huruhusiwi kisheria kumsajilia mtu mwingine, lakini tumekuwa na huruma hiyo kwa sababu mtu ameona uvivu tu kwenda kutafuta namba ya kitambulisho cha taifa, anaona labda pengine kukaa foleni ama usumbufu ule, anaomba asajiliwe. Hii kisheria ikoje?
Haipo sawa,
na sio hiyo tu daktari, lakini kuongezea kidogo hapo, wengine hata wenza wao kwa maana mkewe au mmewe anasema hawezi, tuko ni mwili mmoja tumeambiwa.
Sheria inaruhusu hiyo? Huo ujamaa wetu?
hairuhusu. Na ndio maana sasa hivi baadhi ya matatizo ambayo tumeyaona au tumeyasikia yanahusisha vitu kama hivyo, na sio kwenye line za simu tu, hata akaunti za simu na kwenye hizi ATM card zimeanza kuleta matatizo mengi tu, alafu baadaye ukifuatilia ni kwamba hawa watu walishare, walisema tu wewe nifanyie hiyo, alafu baadaye huyu mtu anapitiliza ule uaminifu na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana tunataka kwamba iwe ni pointer kabisa ya mhusika. Lakini kama unavyosema watu wa huduma wote wamejialign na tuna ile namba 100 na wengine wanapigiwa simu. Kwa hiyo unaelekezwa namna ya kufanya kwenye hili zoezi zima. Yes.
Mwenyekiti.
Haya, sasa hapo katikati ulisema kwamba ili zoezi linafanyika kwa sababu wakati ule wa usajili kuna mawakala ambao hawakuwa waaminifu, kwa hiyo walipeleka taarifa ambazo si sahihi.
Mojawapo hiyo, nyingine ni ile ambayo mtu alisajilia mtoto, alisajili namba yake lakini akampa mtoto wake atumie, miaka mingi imepita. Kwa hiyo kuna sababu nyingi nyingi. Ndio.
Tunataka tufahamu kwa sababu pia baada ya zoezi hili unasema laini itafungwa ndani ya siku 90, lakini mtu pia ana uwezo wa kurudi na kwa mtoa huduma wake asajiliwe. Kwa namna gani TCRA imejipanga ama inashirikiana sasa na hawa watoa huduma ili changamoto ya mawakala ambao sio tunawasikia sana mitandaoni, sajili laini, sajili laini, hiki kitu kisiendelee kujirudia kwa watu kutoa taarifa ambazo si sahihi, ama mtu mmoja kusajilia watu watano, kitambulisho ni hicho hicho.
Ya kwanza tumeboresha kanuni na miongozo ya kufanya hilo zoezi, lakini pia tumeongeza technical controls ili hayo mambo yasiweze kutokea kirahisi, lakini pia watu wa huduma wanawajibika inapotokea hivyo. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa yamefanyika kutokana na ule uzoefu ambao tumeupata baada ya matatizo mbalimbali kutokea. Na labda niseme, unajua ujio wa teknolojia hii umekuja na mambo mengi mazuri, lakini pia umekuja na changamoto nyingi. Na hizi changamoto zitaendelea kuwa zinabadilika. Kwa leo tunazungumzia changamoto zinazoletwa na usajili wa simu, lakini tutaendelea kuwa na changamoto nyingine zinazoletwa na matumizi ya teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Kwa jinsi siku zinavyokwenda na mambo yanavyozidi kubadilika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakuwa, lakini kwa muktadha tofauti tofauti. Kwa sasa limetokea hili, lakini kama nilivyosema kuna hatua mbalimbali Tumezichukua kuanzia kwenye kanuni, jinsi ya kufanya hiyo kazi, wao na mawakala wao wafanyeje, uwajibikaji wao, kitaalamu ni nini cha kufanyika. Kwa kuna vitu kadhaa ambavyo vimefanyika.
Janet, kuna swali kutoka kwa mtazamaji. Anasema asante sana TBC na hongereni kutuletea mtu wa TCRA. Naomba kuuliza, mimi kila nikipiga simu asubuhi napata ujumbe wa sauti kuwa laini yako haijahakikiwa. Nimehakiki mara kwa mara. Nasema nimehakiki mara kwa mara lakini bado napata ujumbe huo unakuja kila nikipiga. Nafanyeje?
Huyo ampigie mtoa huduma wake, awasiliane na mtoa huduma wake namba 100, aelewe kwa nini hilo tatizo. Na inawezekana amefikiri amehakiki lakini hajahakiki, au inawezekana namba zake kwenye hiyo simu hiyo ziko mbili, kwa hiyo amehakiki moja, nyingine anayotumia labda kupiga hivyo hajaihakiki.
Moja.
Kwa sababu sasa hivi watu wa huduma nao katika hawa watu milioni 1 au line milioni 1.9 zilizobaki muda huu wanaendesha hilo zoezi hilo la kuwapa message wale ambao hawajahakiki, la kuwapa ujumbe huu ambao wanaupata wale ambao hawajahakiki, na kuwapigia simu. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo linaendelea pia kwa watoa huduma ili kuhakikisha kwamba wateja wao hawapati matatizo kufika tarehe 13, na wao wanajitahidi kuendelea kumaintain wateja wao wasipotee.
Ili wasipotee.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana moja kati ya hayo yametokea, na tunashauri kwamba mtafute mtoa huduma wake, lakini pia kama mtoa huduma hawezi hapatikani au haonyeshi ushirikiano, sisi tupo, anapiga tu.
Nitaka kuuliza hapo kwenye nyinyi mpo kwamba anaweza kuja mtu mguu kwa mguu sehemu ndio nataka kuja au ni kwa njia nani tu maalum.
Hapana, tuna namba ambayo anaweza kupiga TCRA ambayo ni ya bure, napigwa siku zote, toka kidogo hapa, lakini unapiga na tunasikiliza hilo tatizo lako nini, tunafuatilia kwa mtoa huduma. Ingawaje sasa hivi kwa muda wa miezi kadhaa hivi yamepungua sana matatizo ya namna hiyo ya kuja moja kwa moja kwetu. Watoa huduma kwa kweli wameboresha sana huduma zao na wapo kuhakikisha kwamba wateja wao wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo nafikiri apige tu namba 100 kabla ya tarehe 13 simu yake itaenda tu namba 100 na ataweza kuhudumiwa.
Dokta, tukiwa tunamaliza nigusie tu swala la kuchokoza. Dokta, wewe umesha hakiki?
Mimi nimeshahakiki.
Mwanzo mwanzo.
Sasa nikiwa namaliza sasa. Uhakiki, kuna mtu anaweza kusema mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana, hawezi akanizimia line yangu, kwa sababu akizima kwanza serikali itakosa mapato.
Itakosa kodi.
Hili zoezi, na kuna zile namba nyingine ni za ofisi, sijajua huo utaratibu unatumika namna gani, kwa sababu mimi natumia kitambulisho changu cha NIDA, lakini kuna namba labda ni ya ofisi inatumia utaratibu gani sifahamu wa kusajili. Sasa tunazo muda umetuishia, yani hapa mimi nafanya tu korofi kuuliza hili swali.
Yeah.
Huu kuzima inakwenda vipi sasa kwa wale ambao kwa namba hizo ni za ofisi, ni za nini na nini, inakuwaje?
Zote ambazo hazijahakikiwa zitazimwa. Waliosajili za kiofisi, kuna za mashine pia walitumia utaratibu. Kuna mfanyakazi wao au ofisa wao ambaye alifanya hiyo kazi, wanatakiwa kuhakiki. Kwa hiyo hili halitaacha line yoyote ile. Line yoyote ambayo haijahakikiwa tarehe 13 inaondoka hewani. Sasa watakosa hiyo biashara kwa muda kwa sababu tumesema wana siku 90 za kujitokeza kwamba hizi za kwetu hizi basi
Na
Kwamba hakuna kwamba mimi ni kiongozi mkubwa wa serikali, mimi ni nani? Kwa maana hiyo tunajua hata waziri wetu Nape Nnauye amesha hakiki.
au mwenyekiti una kampuni. Au mwenyekiti una kampuni.
Nataka tu nijue.
Kama una kampuni utabidi utoke naye hapa mkazungumze.
Namba ya kampuni si hakiki.
Daktari, tunakushukuru sana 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 kwa kutupa elimu hii. Kweli ninaamini elimu hii imeweza kuwafikia vizuri Watanzania. Mtu yeyote aliyekuwa na maswali haelewi kuhusu zoezi hili, nina hakika ameelewa. Ukiipata hiyo namba, tuko hapa mpaka saa 3 kamili, unaweza ukatupatia na sisi tutaisema ya TCRA kama mtu akipata changamoto aweze kuwasiliana na nyinyi vingine.
Yeah.
Baada ya hapo, asante sana daktari kwa kuweza kushiriki. Mungu akubariki sana, tuwatakie kazi njema na Kuzima kwema hiyo tarehe 13.
Hakika.
Asante sana.
Sawa sawa.
Daktari, karibu, unaweza kuchukua chai yako ukaendelea pale. Karibu sana.
Nashukuru sana.